Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Jamani.
Kabla hatujatoana roho tukaonana wabaya, nataka urudishe pesa ambayo imemwibia mke wangu Pili.
Ngoja nikwambie, kabla hujamtoa roho kitu gani? Mtoe roho au niachie mimi?
Jamani, jamani,
Sikiza sasa tukimtoa roho atatulipa nani?
Ah, niachie mimi nitoe.
ngoja jamani, ngoja,
Atatulipa nani?
Atatulipa nani kitu gani?
ngoja, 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 Pili.
Mimi hela yangu imeibiwa.
Pili, Pili.
Nyamaza basi.
Mimi ngoja nikwambie, mimi sijui lolote kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kule nyuma na Pili.
Sema, sema.
Ambaye ndio ulikuwa kwa nyuma unanizuga.
Tunajenga
Wewe ulikuwa unamzuga Pili, alafu huku Zuu anaenda kuiba hela ndani.
vitu vya msingi.
Wewe unataka kuniambia nini?
Na niibia hela yangu 1,500,000.
Jamani, jamani.
1,500,000 nikae kimya.
Pili, Pili.
500,000. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nini? Nini?
Mimi naomba urudishe hiyo
1,500,000.
Ngoja, ngoja, sawa, sawa, narudisha shilingi ngapi Pili?
pesa. Sikiliza. Naomba urudishe hiyo pesa.
Shilingi ngapi?
Naomba achana masuala ya ugomvi.
1,500,000 niachie. Niachie.
Sikiliza.
Milioni, ngoja nikwambie Masantula.
Sikiliza. Wewe ulipofikia hapa, ulipofikia hapa.
1,500,000 ameniibia hela yangu. Niache. Mbona unanishika?
1,500,000.
Mbona unanishika?
Nataka nikitaka.
Niachie. Niachie.
Hebu tulia basi kwanza. Hebu toka. Umeona kashaanza kuokota baba.
Ngoja nikwambie.
Wewe tulienda ndani.
Masantula.
Masantula enda ndani.
Mwambie Zuu, niache niongee, niache niongee.
Masantula kimbia, atakupasua huyo. Atakupasua.
Masantula, mwambie Zuu hela yangu haibiwi.
Sawa.
Tuta niache niongee.
Kweli.
Pili,
Hawezi.
Naomba maneno ya
1,500,000.
mwisho.
Tano. Achana masuala ya jana.
Aha.
Niachie nini? Ngoja nikwambie.
Ngoja basi, ngoja, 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 ngoja.
Mwambie mke wako 1,500,000 yangu na 500,000 atailipa.
1,500,000.
Kama mlishirikiana,
Uongo.
hela yangu mtailipa.
Achana bwana.
Masantula, wewe mbona unanishika hivi?
Mtalipa hela. Mtalipa hela, anakuambia ni nyinyi mtalipa hela.
Mbona ni 1,500,000 Masantula.
Twende.
Wewe mbona umenikaba?
Nikukabe wapi? Kimpasua kaka wapi? Kesi hiyo.
Aha. Aha, 1,500,000. Aha. Najua hii.
Sitaki, niache. Niachie.
Hebu acha mambo yako.
Niache.
Pili, tusigombane, hebu kaa.
Nini? Sasa unachonikalisha kitu gani? Unachonikalisha wewe ni nini?
Kwa nini unakuwa mkorofi?
Wewe kwa nini hutaki mimi niendelee kukaa pale nifanye mambo yangu?
Mimi hapa nauliza taratibu, unaweza kuokota mawe, unataka kurusha. Ukimpasua meno akitoka.
Atajua mwenyewe atakuwa kibogoyo.
Acha mambo yako bwana.
Mimi haiwezekani, hela yangu mimi nimeitafuta kwa jasho. Wewe kwa nini uelewi?
Kwa jasho wapi?
Wewe kwa nini usio upande wangu?
Kwa hiyo jasho ndo kakupa hiyo hela.
Sio hivyo. Mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Hela yangu nimeitafuta. Nimeitafuta, nimeitafuta. Mtu anakuja kuiba kweli? Unaiba hela ya mtu 1,500,000.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna haki za kibinadamu. Umeelewa? Wewe una panic, unaleta ugomvi. Mwisho wa siku pale umempiga mtu najue kafariki. Haya, wewe unaenda jela, umekosa hela, umekosa ndugu, umekosa wifi, umekosa mko, sijui shemeji.
Wifi wa nini?
Vyote hivi.
Na kati wifi mwenyewe ndo ananiibia. Wewe unielewi, wewe ungeniacha pale nifanye balaa. Mume wake ni mdunde, akija huyo mdogo wako naye ni mdunde mpaka watoe pesa zangu.
Tatizo lako wewe una hasira. Mimi pale tunamuuliza Masantula kwa taswira yake jinsi ukimuona kabisa, inaonekana ile hela haijaibiwa, hela ipo humu humu ndani. Mimi nakwambia wewe hujasachi.
Hakuna. Nakwambia mimi nina akili zangu timamu. Alafu namwambia kaniibia 1,500,000, anadai kushangaa.
Ajui chochote, ajui chochote.
Utadhani anyui, anyui. Ndo wezi wanajifanyaga hawaelewi chochote.
Ndio nakwambia mimi. Humu ndani kuna mipanyabuku humu. Mipanyabuku hiyo ukilala tu ukiamka asubuhi unakuta sendo zimeliwa. Kuna siku mimi nishalala nimekuta kipande cha godoro chote kimeondoka namna hii.
Zunde.
Ndio nakwambia sasa mimi.
Huyo panyabuku lini? Nimeumu ndani huyo panyabuku alikula lini nilipokuwa nimeondoka nimeenda Kenya ama?
Wewe hiyo hiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo panyabuku afungue zipu, achukue hiyo 1,000,000, alafu nyingine aziache, si ndio? Ingekuwa panyabuku singekula nyingi.
Ngo
Maana kule kwenye begi kuna miela kibao, ndio maana nimeihamisha nimeenda kuificha makaburini.
kaburi, makaburi ya wapi? Na kaburi gani?
Nijikute Zunde.
Si ndo nataka nijue umehamisha kaburi gani?
Kwenye hela simwamini mtu yote hata mama yangu.
Mimi hapa ni mume wako.
Ndio maana narudi kabisa nakwambia chochote unachokifanya mimi natakiwa nijue. Sije katokea matatizo baadaye unakuja kunitemea kwenye lawama. Umeficha kaburi gani?
Sisemi, tangu nimekuja hapa naona tu mnanivizia. Mama nataka hela yangu, Baba Juma nataka hela yangu, wewe unataka hela yangu.
Mimi sijataka hela yako hata mara moja.
Mwisho mmeniibia. Zuna nakwambia hii hamtoamini.
Wamekuibia wale kule na hawajakuibia, wamekula panya.
Namwangusha mtu. Ajala panya, wewe mbona unatetea? Hauna
Panya, wewe unajua ugonjwa wa panya unaujua?
tauni.
Sasa akiupata panya ugonjwa tauni anakuwa mjanja balaa. Kaiba hela kaacha nyingine kidogo, ndio hizo uzamisha makaburini. Sasa niambie huko wasije wakaenda, kwa sababu unajua wakati wanafanya vitu vyako nao wana focus, wanaangalia ni kaburi gani lile kule wataenda kuzila tena.
Sawa, mimi mjinga. Sitaongea sasa hivi, siongei, ni action. Wala siongei, sifo.
Ni action. Mimi naomba usamehe tu.
Ni what? What? Eh?
Au dai.
Eh?
Au tudai. Tudai hela tu tuipate.
Jichanganye.
Na sijichanganyi, mimi nipo kwenye haki zote mbili mbili tatu.
Siongei. Action mtaiona. Fresh. Mimi nataka hela yangu na mtaitoa.
Haya maziwa. Na sawa tutaitoa. Wataitoa.
Zuu, sikia nikwambie. Kuna malalamiko yamekuja hapa tena makubwa sana. Tena ungekuta nimekufa. Umeona bwana? Kuna usemi unasemekana na Pili kwamba wewe umeiba hela.
Eh?
Wamekuja kumletea fujo wewe. Ungekuta nishakufa. Kwanza nimepigwa bonge la mtama. Sijashuka chini wamenisindilia mbao.
Eh?
Sijasema chochote, nimepigwa mawe. Unaona mabango bango haya kwenye mlango. Ni Pili huyo.
Sasa mimi niibe hizo hela, hela za nini mimi?
Tunaiba hela.
Eh?
Eh?
Na ndio maana nimetoka huko kwa mama Pili, anaanza kuniambia bali hizo hizo za hela. Hivyo Masantula unavyoniangalia kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, mimi nina hadhi ya kuiba hela? Hiyo hela mimi niipeleke wapi? Kwa shida gani ama dhiki gani nilizokuwa nazo? Mimi sio mwizi, sina mkono mrefu, ya nini nichukue hela za mtu?
Zuu. Zuu. Zuu, kama umeiba hela za watu wewe Zuu, tuje tukufa kizembe sisi, msipendi kuja kufa kizembe wewe.
Mimi sijaiba hela ya mtu bwana. Nakwambiaje? Kwanza hizo hela kama kweli ningekuwa nimezichukua mimi ningekuwa ninavaa hivi vijora. Nishajitia sasa hivi baibui ya baya kubwa, ninajitandaza mtaa mzima wajue. Yaani niibe hela tena bado nivae hivi? Mimi sijaiba hela bwana.
Eh? Alafu eti yani kweli unaiba hela yote unakaa kimya 1.5 milioni.
Eh? Ah! Sijaiba mimi hela nyingi kama hivyo, mimi naipeleka wapi? Naipeleka wapi? Mimi sijaiba. Sasa kama Pili ndo anazisambaza hizo sare za mimi kuiba hela, ngoja nikamfuate tukamalizane huko huko. Mimi si mwizi. Mimi si mwizi, nataka nikamuibe mpaka yeye.
Zuu, Zuu tulia. Pressure aliyokuwa nayo, temper aliyokuwa nayo Pili, yani sijui itakuwaje, yani huko kwenyewe ni makelele, amejaza mishipa imemtoka, mishipa imemvuruga ni nga.
Mwenyewe nina tempa. Nataka nikaiongeza hiyo mishipa na makelele niyaongeze.
Sasa wewe tulia, mwache kwanza tempa yake itulie. Tempa ikitulia,
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
kesho wewe sasa umfuate mwenyewe kwa kutulia mapema, ili tujue mbivu na mbichi. Sijui unanielewa?
Na mimi wa kuiba hela, nina dhiki gani ama njia gani? Ninakula ninashiba na nanawili. Hela ya nini mie?
Sijui unanielewa baby? Eh?
Amenitibua, kuelewa na kuelewa, lakini pia hayo maneno yako pia amenitibua sasa.
Mimi mwenyewe imeniuma. Sasa si bora mimi nilipigwa kabisa hapa. Nimepigwa. Nimepigwa.
Na mawe wakarusha. Ndio maana naona leo mbona mlango umekazigizaga siuelewi.
Tuache masiala, nimepigwa. Ni vitu vya kawaida lakini nimepigwa. Sasa wewe kesho asubuhi taratibu mfuate Pili ujue mbivu na mbichi.
Sikubali.
Sijui unanielewa.
Hapana, mimi jambo langu kulilaza na kwa siwezi bwana. Yaani hapa moyo naona unanitokota koli inaniwasha.
Sikiliza, mimi nakujua unakuwa na hasira kali sana.
Jambo langu sitaki lilale. Hivi hivi la moto nikamalizana naye nimpe mabomba yake akili mkae sawa.
Kumbuka Pili naye kule ana hasira kali sana. Sasa jiulize kitatokea kinini hapo kwenye hasira kali, hasira kali.
Mwenyewe nina kali.
Hapa katikati kinatokea kinini? Sio kifo hicho. Hata kafa mtu. Kwa hiyo tulia, kesho asubuhi relax, bumper to bumper, look to look.
Je, niende bwana.
Usifanye.
Bwana Masantula, mimi nimekuchomoa kule nyumbani, nimekuleta hapa Chobwingo hapa na maana yangu makusudi.
Naam.
Unajua bwana, katika swala la hela kila mtu lazima achangamke.
Ndio.
Sijui umenielewa. Mimi mnaona mmenipanipa tu hela na kuniombaomba tu msamaha, sina nini, tuendelee na maisha, sina nini na nini. Lakini upewaji hela ule mimi kama vile bado nina mashaka nao.
Kwa nini?
Mama Pili kanipa story mimi.
Ya ulalamishi. Pili kaja pale nyumbani. Mama, mimi mwanao nimeibiwa, ukisikia nimefanya chochote kile katika dunia hii, mama hata usishangae. Pale nyumbani nimeibiwa 1,500,000.
1,500,000. Kaibiwa na nani?
Ah, mwizi mkubwa inasemekana Zuu.
We, sikia sana nikwambie sasa. Wewe unayeongea, sawa, usiongee alafu usinibanie sauti. Unayeongea nimeyasikia vizuri, lakini kaa ukijua Zuu sio mwizi. Umeona bwana? Sasa kwa taarifa yako, mwizi ni Zunde. Kwa sababu na sio 500,000. Ni 1,500,000.
Kwa hiyo hela aliniambia mimi mama Pili 1,500,000 ndio hiyo 1,500,000.
Ni 1,500,000. Wazungu wanasema everything everyone 1.5 T shilling.
1.5.
1.5 T shilling.
Sasa Masantula
Nimejitahidi, nimevizia vizia pale nje, nimute hata Zunde kila kumuta amekaa kimya. Na unakajituliza kimya, sio na Pili wake wanajitanua ndani. Hatoki.
anakimbia kimbia.
Nimemvizia, namvizia pale, usione nimekaa pale mpaka unatoa pale, namvizia. Kimya, kakaa kimya, sio wanafanya nini wenyewe wametulia.
Kwa hiyo Zunde analeta ujanja ujanja, kupoza poza huku ila ndogo ndogo,
Ni mjanja mjanja fulani hivi.
kumbe bando alolipiga ni kubwa.
Ni ndefu. Sasa mimi nadhani tuungane mimi na wewe. Tuwe kama diocese.
Ndiyo.
Tushirikiane. Tuwe kwenye ushirika huu.
Ndiyo. Mmoja.
Tufanye juu chini, tumbabananishe Zunde atupe hela.
Nipe tano. Nipe tano tena.
Are you okay?
Nipe tano tena.
Are you okay?
Masantula, kila mtu anapenda hela.
Kila mtu anapenda hela.
Swala la hela bwana, utatamba vipi hapa mjini bila hela?
Afu kwa nini unakuwa umechukua hela afu unakuwa mbishi kama kicheche?
Unawagia unakuwa mbishi, umechukua hela nyingi, unakuwa vichepe wewe, unakuwa mwizi mwizi, unaiba hela nyingi, alafu wenzako unawagea kidogo kidogo ili wewe upate nyingi.
Kichepe? Unakuwa mbishi kama vichepe? Yes. Kwa nini usiwe na roho ya huruma kama Ngonyani?
Na wakati kumbe kuna CCTV kamera inakuangalia.
Inakuangalia. Sasa imemtazama.
Oya, tumbananishe.
Wazungu wanasema close up.
Closed.
Yeah.
Tunamfunga.
Tunamfunga.
Naenda kutafuta kiberiti.
Pili, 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 pili.
Tena wewe mshenzi wa tabia wewe. Kuanzia jana unanikwepa. Kila nikipita kushoto wewe unaenda kulia, nikienda magharibi unaenda mashariki. Ehe, umeniletea au imekuwaje?
Shoga yangu, mbona kichambo cha namna hiyo? Eh? Unajua mimi mwenyewe mdomo ninao.
Utoe mdomo.
Ninakusikilizia, ninakustai, ninakuheshimu Pili.
Ndugu yangu unaniheshimu, unaniheshimu ungeenda kuniibia.
Sijui unanielewa.
Yaani tunatoka hapa tunaongea kama wanawake vizuri, umetoka hapo kwapu kwapu mguu mosi mguu pili unaenda kuniibia hela.
Shoga yangu, nakwambia nimekuja kwa hayo hayo. Njaa na dhiki ya kuiba hela ya mtu sina. Na kwa hela gani shoga yangu za kuibiwa wewe?
Hey.
Eh? Unasema una hela, una hela, kumbe vijisenti.
Vijisete
Utaibiwa kitu gani bwana? Watu washaibiwa mpaka wanaume, mpaka wameza watu, watu washaiba. Isembuse vijihela, vijihela vyako hivyo vijihela gani ambavyo ukitoka hapo tu ukienda mpaka dukani vimeisha.
vijihela 1.5 milioni unasema vijihela milioni.
Havinkaraishi, havinishtui.
Kwa hiyo umeiba, eh?
Sikuiba, sijaiba kwa taarifa yako.
Yaani usiibie wanaume, usiibie madanga, dada usiokuwa na nyota, badala ukatafuta wanaume wa kukuonga hela, umekuja ukaibaza kwangu, si ndio?
Sijaiba hela, na kwa taarifa yako, kama una uwezo ama unajiona wewe unajua, nifanye chochote, sikuogopi kuanzia juu wala kuanzia chini.
Eh.
Una cha kunifanya, una cha kunifanya.
Asante Mungu. Asante Mungu. Wewe si umesema mimi nifanye lolote? Ah, sasa nitakuonyesha lolote.
Lolote fanya kama unaweza. Alafu kama unayajua hapo na mimi nayajua ya huko.
Sawa, sawa mwanamke uliokuwa huna nyota ya kushika hela, hujawahi kushika hata 200,000 ikajaa kwenye mkono wako. Umeniambia nikufanye lolote. Zuu nakwambia, wallahi nakuapia wewe kitu nitakachokufanya. Watu watashika kichwa, wasikuone juu wapi, chini wapi, kulia wapi, miguu iko wapi. Mimi nitakuonyesha jambo. Wewe unaniibia hela?
Sawa mwanamke mwenye nyota ya kupoteza hela, maana sisi wenzako tukizipata hizo hela hazibanduki mpaka tunazimaliza. Lakini wewe umegusa vihela vidogo tu unashangaa vinapeperuka.
Sawa.
Nyota yako ngumu bibi.
Hapo unanionyesha.
Ha, kijola kinaniwasha mie.
Mimi nyota yangu ngumu we.
Ujioni, maana unapata hela alafu hela zinapotea, maana yake nini?
Tutakuja kuongea. Sawa, sio zimepotea, nimeibiwa nalo nibia ni wewe shoga yangu wa uani.
Ila hata kuibia nani bibi wewe hivyo vijisenti?
Umeniibia.
Sasa nifanye chochote, sikuogopi kwa hapa wala kwa kule.
Sawa. Nashukuru na Hivyo hivyo ili unipe ujasiri wa kukushusha kila kitu ulichokuwa nacho.
Niko Hapa. Nakwambiaje? Niko hapa. Kikinikuta kitu chochote niko pale, niite mbwa.
Dazu. Dazu.
Naenda.
Nakwambiaje sehemu zako za kike utazitafuta hutoziona.
Unazitaka? Unazitaka? Hizi hapa zichukue, zipige picha kazipeleke kwenye app. Wewe unajua ya hapa Pili, mimi najua ya kule.
Ha. Asante.
Kama sijakiondoa iko kifua chako, nitakuacha keupe. Subiri, niko pale.
Sawa.
Sasa mama, mimi mpaka nimekuja huku na jambo la msingi sana nataka tuzungumze kiukweli kabisa. Unajua sasa hivi dunia imeisha. Na dunia ni rangi rangile. Yaani ikiamua kukubadilikia na kubadilikia dakika hii, dakika moja.
Najua. Dakika moja nyingi.
Sasa nimekuta huku nataka tuzungumze swala moja nyeti sana. Yaani pachu pachu sana. Nataka wewe tu peke yako ndo ulisimamie kidete. Kwa sababu wewe ndo mkubwa, wewe ndo uliyemzaa Pili ukamleta duniani na kila kitu unakielewa. Nafikiri unaweza ukamcontrol na akakusikiliza.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Everything.
Ya. Kweli Pili ashaibiwa. Kweli Pili ashaibiwa na anatakiwa akubaliane na hiyo hali ya kuibiwa.
Najua.
Kwa sababu sasa hivi sasa anaanza zile hali za kuhisihisi. Mara fulani kaniibia au mara fulani kaniibia. Mara fulani kaniibia, mara fulani kaniibia. Sasa hii itakuja kuleta balaa baadaye.
Hiyo ndio roho ya mtu alioibiwa, lazima atapetape.
Sasa anatapatapa, anakosea kwa sababu kilichoenda kishaenda. Kwa nini asisahau? Sasa mimi nataka wewe uongee na mwanao ili swala alipotezee.
Sasa Zunde, bwana Zunde, mimi nimekusikia.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Ila sasa ili swala la kuibiwa, maana milioni 1.5 nayo kipange kipengele.
Kuna watu wanaibiwa mpaka milioni 10.
Ili kwa nyumba lile, kwa jumba lile. Aha. Sasa sikiliza. Mimi nitafuatilia hilo jambo. Nitalifuatilia mpaka nitajua mwizi nani. Kama kweli unavyosema wewe dadako anasingiziwa kaiba au hajaiba, mimi nitajua tu. Yaani lazima nilifuatilie nijue, kwa sababu ile hela nyingi. Bora ingeibiwa 200,000, 100,000, hata mimi mwenyewe ingekuwa nani.
Mimi sijasema wewe ukafuatilie ujue mwizi nani au mwizi nani. Kikubwa nachokitaka mimi wewe utumie maneno yako ya busara ili ile nyumba isije kachafuka damu. Labda alipita mwizi kaingia kaiba. Mle ndani kuna mipanya labda imechukua imekula hela.
Hiyo mipanya buku.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo nataka wewe uende, mimi ni mume wake ndo nazungumza kwa sababu naona tayari wale kule nyuma washaanza kujenga chuki. Wakiamua kufanya la kwao baya lolote, mimi sipo kama hivi, ule namkuta Pili katenganishwa kwa sababu kawasingizia. Binadamu ana chuki. Binadamu ana chuki. Sasa wewe unatakiwa hichi kitu uende ukakitulize. Mwambie Pili kilichoenda basi tufanye tu imepotea, tafuta nyingine, nenda Uganda sasa hivi.
Haya. Kwa kuwa wewe mume wake ndo ulivyotaka hivyo, mimi nitaongea naye.
Ndio. Sawa.
Haina shida, nitaongea naye.
Asante kwa kunisikiliza. Fanya hivyo kwa sababu unajua mambo mengine yanaweza kama matatizo bure pale. Mimi sitaki fujo bwana kwenye nyumba yangu. Sasa ama mwanao.
Maana hapa sasa hivi nijiweke kivita. Nitakuwa tayari kwa lolote litakalokuja mbele.
Vipi?
Safi.
Unaongea peke yako.
Naongea peke yangu sasa hivi.
Sura yako haina nuru.
Humu imekaa kama vile jumba la vita. Kwa hiyo lazima nijiweke kivita vita.
Kwa nini?
Sasa kwa nini vipi? Mimi si nimeenda kwa bibi Pili, eh? Anaanza kunilaumu, tukachambana pale nusu tupigane. Wamenitishia kufa, kila aina ya balaa wameniombea. Sasa unafikiri mimi nitakuwa na raha gani? Lazima na mimi niwe kingangari, niwe kivita vita. Wakianzisha na mimi naimaliza.
Zuu, hebu naomba nikuulize tena.
Abe.
Wewe hela umechukua, hujachukua?
Masantula, nilikwambia tangu siku ya kwanza, mimi hela sijachukua, na mimi hela za watu hizo mamilioni ya fedha mimi niapeleke wapi? Hizo pesa mimi nazichukua nazipelekea wapi? Mimi sijachukua senti 5, sijachukua 100 Masantula mpaka
Basi
sijaiba hela mimi. Bembeleze sasa na wewe.
nakubembeleza. Basi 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 baby baby basi.
Mimi sijaiba bana hela.
Sasa sikia nikwambie, wewe kilichokuponza ni kimoja. Kwa nini wewe jana ulikuwa unakimbia? Kilichokuwa unakimbiza kitu gani? Kilichokuwa unakukimbiza kitu gani? Wewe kilichokuwa unakukimbiza kitu gani? Paka Pili kastuka.
Sasa kumbe zile mbio zangu mimi ndo zimewashtua.
Ulikuwa unakimbia nini?
Mimi Masantula, mimi kaka amekuja hapa. Akawa ananipa lecture, anasema mdogo wangu sasa hivi nataka nikupe somo. Wewe umezidi kuwa mfupi, mwisho wa siku utakuwa ukitembea tukuoni.
Ndio.
Ehe, nikaona kuonekana hapa sio kweli, maana ufupi ni uumbaji wa Mungu, urefu na ufupi vyote kataka yeye. Nikamwambia kaka, hayo mambo ya Mungu. Sio mambo ya Mungu na binadamu mnajitakia. Nenda kalale. Mchana saa 7 jua kali, mimi nikalale. Nikamwambia kaka, mimi kulala siendi. Ndo akawa ananifukuza ndani huko, ananipiga na ananiambia nikalale.
Ala.
Mimi nikatoka ndani baada ya kumuona yeye kakimbia na mimi nikakimbia. Sasa mimi baya wangu liko wapi?
Basi hapa unaona kama hapa sawa, hapa nimeelewa. Hapa unaona kama picha linaungua.
Eh?
Na sio linaungua, limeungua. Na kama picha imeungua, inabidi tufanye mpango kurudia tena upya kusafisha. Kama negative turudishe kwenye wakati mzuri uliokuwa mng'aavu. Kwa wewe subiri tuangalie picha linaendaje. Niachie na mimi kidogo, sawa?
Sasa hilo picha linakuwa mimi ndo kama director, maana kila kitu naambiwa mimi, nafanyishwa mimi. Mimi wakutaka kuuliwa natishiwa kifo.
Eti
Mimi natishiwa kifo Masantula.
mimi nitapata
Nitaenda kwenye haki za wanawake, mimi naambia watu wanataka kuniua huku bila sababu.
tufanye ndo yani umekufa ni. Napataje hela? Nazipata pataje wapi hela? Yaani kirahisi rahisi tu mimi napata wapi hela? Yaani kwa mfano ndo umekufa unafanya kwa mfano ndo umekufa. La, napata wapi?
Tunaitana nini tena?
Zunde.
Sio Zunde.
Sikiliza Zunde.
Tuelekezane basi hivi vitu. Maana kila muda simu oya oya wewe oya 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 wewe, hiyo nini nakuaje?
Mambo muhimu. Sikiliza Zunde.
Mambo muhimu yapi?
Sikiliza Zunde nikwambie. Unajua ina haja kuweka mzunguko mkubwa.
Mzunguko gani? Mimi round about?
Na wakati ndo nakushangaa sasa. Na wakati mchongo wote main character ni wewe.
Mchongo gani?
Mchongo gani?
Mchongo gani mimi naishamalizana, mchongo gani tena?
Zunde, usipende kuficha. Kama kitu umekifanya unaweka wazi ili mambo yafanyaje? Yaende vizuri. Sijui umenielewa wewe.
Niweke wazi nini sasa?
Uweke wazi, mambo ya hela.
Sasa basi wewe kwa muwazi wewe.
Ndio hivi nakwambia mambo ya hela.
Hela gani?
Mambo ya hela, hela, hela.
Hela gani sasa?
Wewe mbona unapiga mshindo mkubwa afu unafanya kwa wenzako madusu?
Ndio gani jamani? Mbona mnanifanyia?
Mambo yashakuwa hadharani sasa. Mambo manga nyusakana.
Nani kasema?
Mimi kaniambia Masantula. Tena umepiga hela 1,500,000.
Usifanye hivyo bwana.
Mambo ya hela haya lazima tuwekane wazi. Unajua bana, swala la hela bana, mtu hata kama husiki sehemu lakini ukishatajiwa
Sikiliza sana nikwambie kitu kimoja. Yaani hilo swala la wewe unasema kwamba 1,500,000, wote pale tulikopo siku ile na Masantula anajua kabisa ni 500,000. Wewe unakujaje tena unaongeza 1,500,000?
500,000, 500,000, eti 500,000 mcheki. Onaga aibu, onaga aibu kicha yangu.
500,000. 500,000 bwana.
Onaga aibu. 1,500,000.
Kumbe naye upo.
Nipo. Nipo ndani yake.
Unakoroma namna hiyo?
Tunaga wazi twende sawa.
Basi sikiliza. Tukutaneni kikao alafu tutajua tunalifanya nini. Ili swala
Hela jaiba zuri, hela umeiba wewe. 1,500,000.
sasa mbona unaongea sasa?
Yaani liko wazi.
Sasa kwa nini
Na yeye kamsisitiza mambo ya hela, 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 hela. Linazimikaje unafikiri?
tunalizima hivyo hivyo?
Uweka lesho nzuri.
Tukutaneni baadaye basi, msitome.
Unaweka lesho nzuri.
Tutajua hapo hapo tutakapokuwa.
Inawezekana upige 1,500,000 ya wenzako mara 100, mara ngapi? Ona aibu.
Sasa kwani ndogo?
Ona aibu katika hela.
Wewe si umeondoka siku unashangilia na maombi ukapiga kabisa.
Pamoja na hayo,
Afu kwenye leo unabadilika sana leo wewe. Wewe una imani wewe.
cheki limeiba 1,500,000.
Cheki mtu anatoa benki.
Piga pasi bwege, tunalimanua si. Wewe unanielewa wewe? 1,500,000 wenzako nani? Wewe unafanya mchezo nini? Hela, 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 kila mtu anapenda hela. Wewe.
Niambie. My chimami wangu, my baby lotion, eh? My sweetheart, my passport international, my everything, my lesson, eh? My nida. Una nini? You are in trouble. Usijali baby, niko upande wako kabisa. Una tatizo lolote?
Okay.
Eh? Just look me. What do you see in my eyes, huh? Love for you, eh, baby?
Sasa Zunde, shuka hivi kidogo.
Shuka hivi kidogo. Wewe si uko upande wangu?
Yeah.
Na umeniambia chochote kile niwe nakushirikisha.
Kweli.
Masuala ya hela zangu nikushirikishe.
Si nilikwambia nikushirikishe kwa vitu tuachane nayo.
Tuachane nayo.
Au nishirikishe.
Yaani hata hela nilizoziweka kwenye hayo makaburi sikwambii. Ndio.
Ya, vyote lazima uniambie.
Kwa hiyo nikushirikishe.
Yaani hiyo lazima nishirikishe.
Nikushirikishe.
Kwa sababu mimi hapa ni husband.
Sawa.
Yeah.
Sasa hela za makaburini nitakuonyesha. Lakini amba la muhimu ambalo nataka kukushirikisha, nataka nimloge mtu afe leo jioni.
Kwa sababu hela zako.
Na mloga anakufa leo leo jioni.
Acha roho mbaya bwana. Nasema hiyo ni sawa.
Anakufa leo leo.
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, kitimtim, kitimtim.